Tu siku ya leo Simba Sports Club wamezindua rasmi jezi ambazo zinaenda kutumika kwa ajili ya michuano mikubwa, michuano yenye thamani kubwa barani Afrika, michuano ya kipekee, michuano ya kwanza ambayo inaenda kuzinduliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 20 mwezi wa 10. Ni siku ambayo Simba wanaenda kukutana dhidi ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Ni siku ambayo kila Mtanzania, kila mwana Simba, kila mwana michezo anaisubiri kwa hamu kweli kweli, na sisi wanahabari pia tunasubiri kwa hamu kweli kweli kuona nini Simba Sports Club anaenda kufanya siku hiyo. Kuelekea siku hiyo, kama ambavyo nimekuambia, Simba amezindua jezi rasmi leo pale katika maeneo ya Serena Hoteli ndani ya jiji la Dar es Salaam. Niko hapa ndani ya duka la Simba ambalo limejaa vifaa vya michezo kutoka ndani ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unavyoona hapa kuna jezi mbalimbali, kuna KFC, lakini kwa juu pale naona baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanakitumikia kikosi kwa msimu huu. Mohamed Musa, Kenneth Juma, Musa Piri, Duchu na wengineo wengi ambao wanaendelea kuonekana. Lakini nikiangalia kushoto kwangu Saido Ntibazonkiza pale ameendelea na tabasamu lake kubwa kweli. Jose Luis Miquissone akiwa amerejea kutoka National Al Ahly, kijana huyo Hussein Kazi, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kipenzi cha wanasimba, akiwa ameshikilia masikio yake kuashiria kwamba mnanisikia au siwasikii. Lakini Captain John Raphael Bocco akiwa amekunja ngumi yake ile kuonyesha nguvu ile ambayo wanasimba amekuwa nayo. Lakini pia Musa Piri kama kawaida hana baya. Huyu ni kupe tu historia, wiki iliyopita aliwafanya wanasimba kuondoka na vicheko pale katika dimba la CCM Liti. Kama ambavyo nimekwambia leo uzi wa mnyama umezinduliwa rasmi kwa ajili ya African Football League. Kama ambavyo unauona Michael Isaya waonyeshwa na Simba uzi wa Simba huu ambao leo umezinduliwa rasmi pale katika maeneo ya Serena Hotel kwa ajili ya michuano ya African Football League ambayo kwa mara ya kwanza yanafanyika ndani ya bara la Afrika. Lakini ni Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly wakienda kuyazindua mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuleta ugeni mkubwa sana ndani ya Tanzania. I mean kwamba inatarajiwa pia cabinet ya shirikisho la soka la mpira miguu duniani FIFA ikiwepo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini cabinet ya shirikisho la soka barani Afrika ikiongozwa na Motsepe ikiwepo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa ambalo limefanyiwa maboresho makubwa kweli kweli, takriban miezi mitano likiwa halijatumika kwa ajili ya kusubiria siku hiyo ya michuano mikubwa, michuano yenye thamani zaidi barani Afrika, michuano ya kipekee, michuano ambayo ni mabingwa pekee, timu kubwa pekee ambazo zimechaguliwa kushiriki ni timu 8 tu. Naona mapema, kitu gani ambacho kimekuvuta hapa ndani ya duka la Simba mapema hii?
Ni kutokana na uzi mpya, ni uzi ambao nimeuelewa, ni mzuri sana.
Kwa hiyo hapa umejichagulia, hebu waione kwanza. Hii ndio ambayo imekuvutia.
Ndio hii rangi nyekundu imenivutia sana.
Uzi unadhani kwa hadhi yake, namna ambavyo unauona unabeba hadhi ya michuano mikubwa ya African Football League?
Ni uzi mzuri na unabeba, unaona hadhi.
Una hadhi.
Yeah.
Kwa hiyo hii nyekundu ndio imekuvutia wewe. Lakini bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa watu ni wengi kweli kweli, wakiendelea na nini. Lakini kabla sijaendelea kuzungumza na
Kitu kwao, ametoa jezi quality, ubora, uimara wa hali ya juu kabisa.
yes. Na kwa wale ambao labda hawafahamu bei ya hii jezi ambayo imetoka leo hii, labda jezi moja inapatikana kwa kiasi gani, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kwa bei za jumla waje na kiasi gani?
Bei yake jezi moja ni 45,000 kwa wale ambao wanachukua kwa jumla, bei yake 35,000.
Na tano. Ndio.
Kwa wanakaribishwa. Kwa bei ya jumla inapatikana kwa Sandaland Tower pale, kwa ndo jezi zake zinapatikana jumla, ila rejareja hapa hapa Msimbazi jezi Simba.
Ndani ya duka la Simba ili za jumla hakuna.
Hapana, hapa ni rejareja tu kwa 45,000.
Ndio. 45. Na kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakija hapa, ni uzi gani ambao wameupokea kwa wingi sana?
Kwa uzi ambao wameukubali mwekundu.
Kama wewe ambavyo umevaa.
Wameukubali uzi mwekundu kama mimi mwenyewe mnyama.
Na wewe ni mnyama au?
Unavyoziona zipo nyingi kama sita, kwa sababu duka lenyewe kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wateja wanaingia wengi, lazima weke huduma ya kutosha.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo jezi zimezinduliwa na mashabiki wanavyokuja, maneno machache ambayo umepata kuyasikia kutoka kwa mashabiki, jezi hizi ni za namna gani?
Mashabiki wote wanaoingia hapa wa Simba wanasifia jezi. Jezi ni nzuri sana, material ni nzuri, yani jezi kila mtu akilishika Anasema material ni original kabisa.
Ndio. Uzi umependeza.
Uzi umependeza na kila anayevaa anapendeza. White na red haimkatai mtu.
Bwana,
Lakini na ikiwa nzuri zaidi.
msimu huu ambao Simba wanashiriki michuano mikubwa barani Afrika, michuano pekee, michuano ya kwanza kuanzishwa ndani ya bara hili ambayo awali ilikuwa inaitwa African Super League, lakini kwa sababu za kibiashara, sababu za udhamini imepelekea kuitwa jina la African Football League ili kuakisi kile ambacho Waafrika tunakifanya. Mtazamaji wa la Simba, tofauti na jezi pia kuna scarf mbalimbali ambazo kama mwana Simba ukiwa umevalia, ukiwa na jezi yako basi mambo yanakuwa bulbul, unakuwa unapendeza. Lakini kuna polo hizi hapa hizi kama ambavyo unaona form 6, kuna track mbalimbali ambazo wewe kama mwana Simba pia hupaswi kuzikosa barani Afrika. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha tu.
Unajisikia furaha?
Ndio.
Kwa nini furaha wakati Simba imeendelea kucheza michuano mikubwa?
Furaha kwa sababu tunashiriki mashindano ambayo makubwa ni ya kwanza kwa Tanzania na kwa Afrika mzima.
Ndio. Kwa Afrika.
Ndio, hamna timu nyingine zaidi yoyote zaidi ya Simba kwa Tanzania hii kushiriki.
Ndio. Yes. Kwa namna ambavyo unaiona timu yako, unaamini kwamba unatoka robo finali kuelekea nusu finali ukimtoa Al Ahly?
Hey, uhakika nao.
Uhakika huo unao?
Ndio.
Ndio eh?
Yes.
Haya bwana, mimi sitaki kuzungumza mengi sana. Pembeni yangu hapa pana dada naye amekuja. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy.
Kuja kumchukulia mume wangu na mimi mwenyewe.
Baba mtu naye Simba.
Si familia nzima, yani mpaka watoto, wajukuu, vitukuu wote ni Simba.
Simba. Haya, kuelekea mechi yako tarehe 20 dhidi ya Al Ahly, wewe unaionaje huo mchezo?
Lazima akae.
Akae.
Lazima akae. Mbele tuna kikosi kipana, tuna Robertinho pale, mzee wa objective.
Jeuri hiyo unaitoa wapi?
Lazima akae.
Haya, wewe unapenda objectives au unapenda mpira mzuri?
Mimi sasa hivi napenda objective kwa sababu bila objective watu hawezi kufanikiwa. Lazima tuwe na malengo alafu ndo tunafanikiwa.
Kwa hiyo wewe watu wacheze kokoto, wacheze matofali, matokeo.
Chochote, matokeo tu. Sisi kwetu matokeo tu na tunayapata.
Kwa hii objective naamini kwamba Al Ahly anakufa.
Lazima afe. Wenyewe kwa wameanza kutetemeka tayari.
Wanatetemekaje sasa?
Si unaona sasa hizi, oh, mara huyu asende huku, huyu asende kule, ni kocha huku ni kumwogopa Simba.
Simba anamtisha Al Ahly kiasi hicho.
Simba ataunguruma kwa Mkapa.
Hebu kubwa duka ambalo linapendeza ukiangalia ni nyekundu, nyeupe, blue tu za Simba Sports Club, cape mbalimbali, lakini pullover za Simba wakiwa wanapendeza kweli kweli ndani ya uzi wa mnyama. Mimi nilitamani kumuona sana mdada akiwa amependeza na hii mdada amependeza kweli mashallah. Uzi wa Simba umekaa mahala pake. Simba ni nzuri bana, na pia wana Simba pia ni wazuri kama ambavyo uzi huu umetoka. Wala mashallah. Umependeza. Hebu unajisikiaje kwanza? Natamani nirudie hii African Football League kwako mwana Simba, wewe kama mwana Simba unajisikiaje na hamu yako kushuhudia Simba?
Najisikia furaha sana, furaha sana kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza tunashiriki, alafu ni Simba ndio inakuwa ni mechi funguzi eh?
Ni mara ya kwanza unashiriki, kwani kwa awali alishakuwepo?
Ya I mean Simba ndio mechi, ndio mashindano ya kwanza.
Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza.
Yani ndio sisi ndio wa kwanza, yani tuseme ndio kama tuseme ndio kama ndio mwali, yani tunamfunua.
Kumbe mwali, yani nyinyi Simba ndo yani mnaanza. Kwa hiyo itakayokuja hiyo ni ile sanda kalaya alosema yule jamaa.
Tunazindua, yani unaelewa. Hao watakaokuja hao sisi tushapita huko.
Mshapita. Bana, asante sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wana Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kujichukulia uzi huu kwa ajili ya African Football League. Kwa kweli hakika uzi ni mzuri, uzi
Unajua kaniambia na ikaiona kaniambia nataka.
ni mwana Simba lakini yaani jezi ukinunua unaweka ndani, unavaa ukiwa mtaani. Kazi. Unavaa jezi mpya ya Simba. Ya simu tu, ya simu. Sitaki kujaga.